Refresh.
Bwana, baada ya kuzua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya Duma, namna ambavyo amekiri Duma OG hatari, naanzia linki nje, haina haja ya kuandaana tena. Tushavuka hizo level za kusema bwana, sasa sikiliza, njoo tukae hapa tuzungumze. Mzee wangu vipi?
Uko vizuri?
Hongera kwanza.
Namshukuru Mungu.
Nilikuwa naongea kitu hapo, nasema kitamaduni, tamaduni zetu wa Afrika hususan Tanzania, haijawahi kutokea hususan kwa mtu maarufu na msanii kwenda public na kushare. Kuna mwanzo ni kuna neno nilitumia lakini nalikosa hapa sasa hivi, kuanika, si nisemaje hapo, maana
Kwa nimeufua kama
bwana si ndio ama uliufua, umeufua afu ukauanika.
nimeufua. Na of course
Yani kwa maana, yani ukisema umeufua kwa maana kwamba umeuvunja afu ukauanika. Umeufua
kwanza ni
kwanza. Usiende mbali mjomba. Huyu binti ana wazazi, interview ngumu kidogo na nitakufikirisha. Ana ndugu na jamaa. Wewe unadhani ndugu zake wanajisikiaje wameona posti yako, maneno yako ya kwamba kikombe umekivunja, yani ile umeitoa wewe Jamii na ndugu zake wengine wazazi wanatamani kuona yale maneno, mambo yale yawe ya siri ya ndani, lakini pia mwanetu aolewe basi, kikombe umekivunja alafu
ndio maana katika caption yangu ningesema vizuri kwa kwanza nimemsifia kwa kuweza kujitunza mpaka mimi kukutana nayo, na si mtu ambaye hajatongozwa na watu wengi, lakini ilikuwa bahati yangu mimi. Cha pili, mimi ni na deni. Deni langu ni kutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, kumuoa na kumuoa na muoa mwaka huu. Lakini pia kuisifia familia yao na kuipongeza kwa nimekutana na binti yao kipindi akiwa anajitunza, na mimi nimepata bahati hiyo. Kwa familia yao wajue mimi ni miongoni mwa mimi peke yangu ndo nimefanikiwa kumtoa, lakini pia jukumu langu kumuoa. Kwa wakae tayari, taratibu zitaanza na tutafikia malengo ya kuwa mke na mume.
amejitunza, hajaharibikiwa huko, lakini naamini kwako hajaharibikiwa, maana pengine angekutana na manjemba huko wewe usingeku. Lakini pia
Singekuta ile. Singekuta ile.
Kiafrika kwenye namna hii ulioifanya, unadhani ni sahihi? Unapata comment za namna gani baada ya kuanika ukweli wa mpenzi wako?
No, tupo dunia ambayo kila mtu ni judge wa maisha ya mwenzie. Ile ndio shida. Kwa hiyo kama unafanya kitu havunji sheria na unamsifia mtu, kwa hiyo usidhanie hata kama kitu kiwa cha haki utasifiwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi nategemea komenti za aina zote, za mbaya na nzuri. Kwa hiyo kubwa zaidi ni mimi kuhakikisha tu namuoa msichana wangu, nafunga naye ndoa, tunaishi, tunafanya maisha yetu. Lakini ifahamike hivyo, kwa Duma amekutana na msichana ambaye nimemkuta.
Kuna wengi watapenda na watafata baada ya kusikia maneno yako na watatafuta. Umejipanga vipi kwa wasumbufu na namna ambavyo unampeleka na tunamuona na unamtagi? Una uhakika ana uwezo wa kuzuia tamaa zake na watu wengine?
Of course msichana wangu sipo naye jana wala juzi. Nipo naye muda mrefu.
Na muda gani?
Kama mwaka mmoja na umeelewa? Umeelewa vizuri? Kwa mpaka amefikia hatua hii, nimemchunguza, namjua na nipo naye, na tunachoomba ni Mwenyezi Mungu afanikishe mambo yote yaende vizuri. Lakini wanadamu huwezi kuwazuia. Hata mimi mwenyewe natongozwa kila siku. Umeelewa vizuri? Na yeye kutongozwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni yeye tu vile ambavyo anajiweka, lakini namuamini, anajiheshimu, na muheshimu, na naamini atanitunzia heshima yangu kwa sababu na mimi namtunzia heshima yake. Na nipo naye mpaka leo, naamini kabisa anaitunzia heshima yangu. Yeah.
Bwana, ikumbukwe Ikumbukwe hii sio mara ya kwanza.
Mwanangu, mwa interview zangu zina namna gani?
Bwana.
Mwambie exposure.
Sawa, haina shida.
Interview zangu zina noma.
Bwana, ikumbukwe hii sio mara ya kwanza kwa Duma kukiri mbele ya kamera kwamba anaoa. Ikumbukwe hivyo. Na naomba tu tusije tukamwingia, yani hii ni tabia ambayo mimi kuisikia mimi sikununui, kwa sababu sio mara ya kwanza kuniambia unaoa na hujaoa. Labda ili nikununue unipe yale ya nyuma ambayo, kwa sababu mimi na akili zangu nilikuja kukuhoji na ukaniambia mimi na huyu naoa wa kipindi kile, na ukapita hadi kwenye red carpet na mpenzi wako na ukuoa.
Yes. Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa nini sasa hivi nikuamini unaoa?
Kwa sasa niamini yule kulikuwa changamoto ambazo za kifamilia upande wao na upande wetu ilikuwa haziko sawa, lakini pia na yeye kulikuwa changamoto zake.
Na yule ilikuwaje?
Unajua kazi yetu tunafanya lazima upate mtu ambaye mtakubaliana. Umeelewa vizuri? Na mahusiano yoyote ambayo atakuwa mpo mbali mbali kwa muda mrefu hawezi kuwa na nguvu in reality, na hasa anapokuwa mapya. Bwana tayari mshazaa, mtafanya nini kidogo, hata mkiwa mbali mbali kuna kitu ambacho kinawaunganisha. Lakini mnapokuwa mbali mbali, hamna watoto, hamna ndoa, hamna nini, kuna changamoto kidogo. Kwa hiyo tuko na hali ya mwenzangu anakuwa mbali zaidi kwa muda mrefu, anapata contract na mimi nipo Tanzania na bado hatujafunga ndoa. Umeelewa vizuri? Nikaona hapa nitakupotezea muda, utanipotezea muda. Sijui umeelewa vizuri hapo.
Na pia ukimwambia usiwe mbali njoo uwe karibu,
Ilikuwa deal kubwa, mwisho wa siku naye akashindwa kuelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona tu basi tumebaki tu kuwa washikaji na maisha yake na mimi na maisha yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na jioni mwenye bahati. Lakini pia panapo uhai naelekea kuoa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni rafiki yangu, ndugu, jamaa, rafiki, atambue kabisa harusi hii ya Duma atachangia kivyo vyote. Yule ambaye nimemchangia msiba, nimemchangia harusi yangu atachangia. Na kama hataki kuchangia, basi ani block kabla sijamblock. Sababu nitamblock. Inawezekana wewe mshikaji wangu, rafiki yangu, timia rafiki yako nataka kufanya jambo jema na zuri ambalo la kumpendeza Mungu na dunia na serikali. Kwa sababu kumbuka harusi unapewa cheti serikalini mzee wangu, Lakini pia mnafanya harusi labda kwenye sehemu za ibada, nyumba za ibada, si ndio? Kokote kunapata baraka. Wewe mtu mmoja unisumbue. Kama hujatoa mchango kwenye harusi yangu na kublock. Kama hutaki kutoa mapema jiblock, ni block mimi mwenyewe. Kabla sija kublock, ni block.
vita.
Sio vita, tunaambiana ukweli. Kwa sababu ni ushikaji utakuwa ushikaji wa kinafiki. Yaani mimi nataka kuoa uchangii. Hasa na umuhimu gani wa kuwa mshikaji wangu karibu? Tunaongea nini? Tuna issue gani? Wewe cha msingi wewe changia, huwezi kuchangia na kublock au ni block wewe kabla sija kublock. Kuanzia leo hii.
Sawa, mimi nikupongeze ndugu yangu.
Shukrani sana.
Mimi ni shuhuda na nimekuja kusikiliza ushuhuda wako na naenda kushuhudia kwa wengine.
Shukrani. Waambie tu. Alichokisema Duma ni 100%. It's true.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m. on Wasafi TV.